Wahitaji, ukizingatia kuwa taasisi ya CRDB Bank Foundation kila siku tuna jambo muhimu kwa Watanzania, na kwa tafsiri sahihi tunasema hatuboi wala hatupoi. Asanteni sana. Ndugu waandishi wa habari, msingi wa mkataba wa makubaliano tunaosaini leo na UNFPA umejengwa katika mfanano wa matamanio yetu katika kuwawezesha vijana na wanawake. CRDB Bank Foundation tangu kuanzisha kwake mwaka 2023 tumeweka nguvu kubwa katika kuanzisha programu bunifu zinazolenga kuwawezesha vijana na wanawake katika kujumuishwa kwenye mfumo rasmi wa huduma za fedha, lakini pia kuwawezesha katika ujasiriamali, kuwapa mafunzo pamoja na mitaji wezeshi kupitia programu yetu kinara ya Imbeju. Kwa upande mwingine, shirika la Umoja wa Mataifa la idadi ya watu duniani UNFPA limekuwa likitekeleza programu tofauti za kuwainua wananchi kiuchumi, kuwajengea uwezo wa kuzitambua haki zao, kupunguza migogoro ya kifamilia na kijinsia, pamoja na kutoa elimu ya uzazi kwa wanawake, mabinti na vijana. Wanufaika wakubwa wa programu za UNFPA ni wanawake na vijana, wakiwamo mabinti wenye rika la balehe na wahamiaji wanaoomba hifadhi kutokana na migogoro ya kisiasa na kijamii inayotokea katika mataifa ya jirani. Hivyo basi, kutokana na mfanano wa matamanio yetu katika ustawi wa vijana katika maeneo ya afya, ujumuishi wa huduma za fedha na uwezeshaji katika ujasiriamali, tumeona ni vyema kuunganisha nguvu kwa pamoja kupitia makubaliano haya ambayo kwa kuanzia tutakwenda kutekeleza mradi wa miaka miwili. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, zaidi ya nusu ya Watanzania ni vijana wenye umri wa chini ya miaka 24. Matokeo ya sensa hiyo yanaonyesha asilimia 44 ya watu wote nchini Tanzania ni watoto chini ya umri wa miaka 15, na huku asilimia 19 wakiwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 24. Hii ni idadi kubwa ya wananchi wa taifa letu ambayo inaenda kuguswa na mradi huu wa kwanza wa mashirikiano kati ya CRDB Bank Foundation na UNFPA. Mradi huu ambao utakuwa na uwekezaji wa dola za Kimarekani 300,000 ambazo ni takriban shilingi milioni 800 unalenga vijana wa miaka ya kati ya umri wa miaka 18 hadi 24 ambao wameshindwa kuendelea na shule kwa sababu mbalimbali, walemavu pamoja na mabinti ambao wamepata watoto kwa mara ya kwanza. Mradi huu unalenga kutoa suluhisho kwa changamoto zinazowakabili vijana hawa ambazo ni kupunguza changamoto kubwa ya ukosefu wa ajira, kuongeza ujumuishi wa huduma za kifedha, kupunguza ukosefu wa elimu ya fedha, kupunguza mimba za utotoni, kupunguza ukatili wa kijinsia na mwisho kupunguza maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, yani VVU. Kwa kuanzia, kama kakaangu Mark alivyosema, mradi huu utagusa mikoa mitatu ya Tanzania bara ambayo ni Dar es Salaam, Dodoma na Kigoma. Kutokana na malengo haya, ushirikiano wetu na UNFPA utajikita kwenye maeneo mawili ya msingi. Eneo la kwanza ni kutoa elimu na maarifa ya kujitambua kwa vijana walio shule na walio nje ya shule. Maarifa haya yanahusu pia mafunzo juu ya huduma rafiki za afya, unyanyasaji wa kijinsia na jinsi ya kuepuka na namna ya kuishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi, yaani VVU. Eneo la pili ni kutoa elimu ya fedha ya ujasiriamali kwa vijana na mabinti. Hivyo basi, kama alivyotangulia kuzungumza ndugu Mark Bryan, wajibu wa wabia wetu wa UNFPA katika mradi huu itakuwa ni kutoa elimu ya afya kwa vijana ili kuwajengea mazingira ya kutekeleza majukumu yao vyema na ustawi. Kwa upande wetu CRDB Bank Foundation, tukiwa kampuni tanzu ya benki kiongozi nchini Tanzania, tutajikita katika kutoa elimu ya fedha na ujumuishi wa huduma za fedha pamoja na kuwawezesha kupata maarifa ya ujasiriamali na mitaji wezeshi kupitia programu yetu ya Imbeju. Ninapomaliza, naomba nitoe
Maeneo makubwa matatu kama alivyosema mkurugenzi wa pande zote mbili, CRDB lakini na mwakilishi mkazi wa UNFPA. Kwa hiyo tumekusudia kuwafikia vijana hawa katika maeneo hususan kutokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Na katika ukatili wa kijinsia tumeangalia kwenye upande pia wa kutokomeza mambo ya mimba za utotoni lakini na ndoa za utotoni. Lakini tumeangalia kuwawezesha vijana katika masuala ya ujasiriamali, tukiamini kwamba vijana hawa wa kike watakapowezeshwa katika masuala ya ujasiriamali wataweza kukombolewa kwenye changamoto ya umaskini na kuweza kuwaepusha pia na vile vitendo ambavyo vingeweza kuwaingiza katika ukatili wa kijinsia. Lakini kikubwa zaidi, mahusiano yetu na CRDB kama walivyoeleza, CRDB wamekuwa wakijikita pia zaidi kufanya kazi na jamii na katika maeneo ya afya ya uzazi. Kwa wenzetu wa CRDB wataangalia namna gani ya kuweza kuwawezesha vijana hawa katika masuala ya kifedha, ambapo waweze kuwafikia katika kuwapa elimu ya matumizi sahihi ya fedha, lakini namna pia ya kuweza kutunza fedha zao katika matumizi yao ya kila siku, na ni njia pekee ambayo tunaamini kwamba itaweza kuwasaidia kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia. Lengo letu kubwa kama Umoja wa Mataifa tumekusudia kwamba inapofika mwaka 2030 pamoja na wadau wetu tuweze kuwa tumetokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake,